Kufuatia masaibu yanayomkumba Kethi Kilonzo ambayo yalisababisha kubanduliwa kwake nje ya kinyang'anyiro cha useneta katika eneo la Makueni, Kethi Kilonzo amefika mahakamani akitaka apewe stakabadhi na vile vile vifaa vya kielektroniki vilivyotumiwa kuwasajili wapiga kura katika eneo bunge la Lang'ata.
Kethi angali anasisitiza kuwa alijisajili rasmi kama mpiga kura.
Masaibu ya Kethi Kilonzo hayajafikia kikomo, hatima yake ikikosa kujulikana kufikia sasa. Masaibu yanayomhusu yalianza pale alipotangaza azma yake ya kutaka kumrithi babake aliyekuwa seneta wa Makueni Mutula Kilonzo. Hii ikiwa ni licha ya nyota yake kung'aa wakati wa kesi iliyowasilishwa mahakamani na muungano wa CORD kwa ajili ya kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwezi Machi. Kwa sasa anakabiliwa na kesi ya udanganyifu, na baada ya uchunguzi kukamilika, mawakili wake Harun Ndubi na Julie Soweto waliomba mahakama kuiamrisha tume ya IEBC kuwasilisha stakabadhi muhimu zinazohusu usajili wake kutoka katika kituo cha Lang'ata ili Kethi awe katika nafasi nzuri ya kujitetea mahakamani.
We have been requesting these documents. They have not been furnished to us. The IEBC has not been forthcoming with these documents, and so we came to the court to compel the IEBC to furnish us with these documents. Among the documents that we are asking for are reports that were relied upon during the proceedings, reports that concern the registration of Kethi as a voter. We've also asked for the biometric voter register for the polling stations that are pertinent to this matter.
Hata hivyo, tume ya IEBC inadai kuwa baadhi ya stakabadhi zilikabidhiwa kwa idara ya upelelezi na kumshauri Kethi kumwandikia barua kamanda wa polisi. Jaji David Majanja ametoa agizo kwa tume ya uchaguzi na uratibu wa mipaka IEBC kumpa Kethi stakabadhi na taarifa zozote zenye umuhimu anazohitaji. Mary Kilobi, KTN Leo.